Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mtama au sorghum kwa lugha ya Kiingereza ni neno pana, kwani aina nyingi za mtama ambazo asili yake ni maneno ya kitropiki au nusu tropic duniani kote. Wakati kukiwa na zaidi ya aina 30 tofauti za aina ya mtama, aina moja tu ndio huvunwa kwa matumizi ya binadamu, wakati aina nyingine zilizobaki hutumika kama malisho kwa wanyama. Lakini pia aina muhimu ya mtama kwa binadamu ni Sorghum bicolor. Asili yake ni bara la Afrika. Hivyo mtama umekuwa ukitumika katika uzalishaji wa sorghum molasses, sorghum syrup na pia kama nafaka. Pia inaweza kutumika kwenye uzalishaji wa vinywaji vya pombe na hata biofuel duniani kote. Na hivyo pia linatambulika kwa upana kama zao la tano muhimu sana la nafaka duniani. Hivyo uwezo wa mtama kuweza kuuandaa kwa namna tofauti, ukiongeza na ukweli kwamba unakubalika na watu wenye allergy na kuweza kufanya kuwa zao muhimu sana duniani. Zaidi, faida nyingi za kiafya zinakwenda sambamba na mtama zinaufanya kuwa mbadala mzuri juu ya aina nyingine za nafaka zinazoliwa duniani. Na kulingana na USDA, mtama ni kalakana ya uzalishaji tunapokuja kwenye suala la virutubisho. Ikiongezwa kwenye diet, inaweza kutoa vitamini kama niacin, riboflavin na thiamine, na vilevile kiwango kikubwa cha magnesium, iron yani madini joto, shaba yani copper, calcium, phosphorus na potassium, na karibia nusu ya protein inayohitajika kwa siku na nyuzi lishe yani dietary fiber muhimu zinazotakiwa. Na sasa tuangalie faida sita za kutumia mtama katika lishe yako. Na faida ya kwanza, huboresha afya ya umeng'enyaji wa chakula. Mtama ni moja ya chakula bora zaidi kwa dietary fiber. Hivyo kikombe kimoja kilichojaa punje za mtama kina gramu 12.9 za dietary fiber, ikiwa ni maana ya kwamba njia moja ya umeng'enyaji itafanya chakula chako kupita bila shida, kuanzia kufungamana njiani, kutopata choo, maumivu ya tumbo, gesi kuzidi na kuharisha. Zaidi, kiasi cha nyuzi lishe yani dietary fiber kilichozidi kwenye mwili husaidia kukwangua na kuondoa kolesterol hatari ambayo huboresha afya ya moyo na kulinda mwili wako na dalili za atherosclerosis, yani mshtuko wa moyo na kiharusi. Na faida ya pili, inaweza kusaidia kuzuia kansa. Utafiti uliofanyika 2018 na watafiti wa Kimarekani ulipendekeza kwamba mtama wenye utajiri wa polyphenol unaweza kuwa na kizuia kansa na ushahidi wa kisayansi unahitajika. Lakini pia utafiti mwingine ulichapishwa na jarida la PLOS One unaeleza kwamba mtama una tabia ya kiashiria cha kuzuia ukuaji wa kansa na kizuia uvimbe, na inaweza kuzuia kansa, mwendelezo wa kansa kama vile kansa ya matiti. Tafiti nyingine iliyofanyika kwa mnyama iliyoongozwa na watafiti kutoka Brazil iligundua kwamba kutokana na uwepo wa 3-deoxyanthocyanidins na tannins inaweza kutoa sifa za kuzuia kansa. Na faida ya tatu, hupunguza allergy ya gluten. Ugonjwa wa celiac ni allergy inayotokea kipindi vyakula vyenye asili ya kuvutika kama ngano vikiliwa. Kinga ya mwili hujaribu kupambana pindi gluten inapoliwa na kusababisha kuharibika kwa utumbo mdogo. Gluten inapatikana kwenye maelfu ya vyakula vya kawaida na kufanya hali kuwa ngumu mno kwa wale wenye ugonjwa wa celiac. Na faida ya tatu, hupunguza allergy ya gluten. Ugonjwa wa celiac ni allergy inayotokea kipindi vyakula vya asili ya kuvutika kama ngano vikiliwa. Kinga ya mwili hujaribu kupambana pindi gluten inapoliwa na kusababisha kuharibika kwa utumbo mdogo. Gluten inapatikana kwenye maelfu ya vyakula vya kawaida na kufanya hali kuwa ngumu mno kwa wale wenye ugonjwa wa celiac. Na jarida la Clinical Nutrition Nilichapisha utafiti uliofanywa kwa pamoja ambapo niliangazia kwa nafaka mbadala kama mtama zinaweza kuliwa kwa usalama na wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo linalozidi kuongezeka bila maumivu ya uvimbe, kichefuchefu na uharibifu wa tumbo unaosababishwa na gluten. Na faida ya nne, huimarisha afya ya mifupa. Magnesium ipo katika viwango vya juu sana kwenye mtama, inamaanisha kiwango cha calcium kitakuwa kimethibitiwa, kwani magnesium huongeza uingizwaji wa calcium kwenye mwili. Madini haya mawili pia ni muhimu kwenye maendeleo ya tishu za mifupa na kuharakisha kupona kwa mifupa iliyoharibika au mifupa iliyozeeka. Hivyo hii huweza kuzuia hali kama ya osteoporosis na homa ya uti wa mgongo, kukufanya kuwa imara na mwenye afya kwenye umri wako wa uzee. Na faida ya tano, husaidia kuongeza mzunguko wa damu. Kama tafiti iliyochapwa kwenye jarida la Science of the Total Environment, madini kama copper, iron, zinc, magnesium na calcium yanapatikana kwenye mtama. Hivyo uwepo wa kopa husaidia uingizwaji wa iron, yani madini joto kwenye mwili. Hii inamaanisha uwezekano wa kupunguza kasi ya ugonjwa wa anemia, ambayo ni jina lingine la upungufu wa madini joto. Na kukiwa na madini ya kutosha ya kopa na iron kwenye mfumo, yani chembe hai nyekundu za damu huongezeka. Hali hiyo huongeza mzunguko wa damu, kuongeza ukuaji wa seli na kurekebisha seli zilizoharibika na kusaidia kwa kuongeza kwa ukuaji wa nywele. Wakati kipindi hiko pia huongeza kiwango cha nishati kwenye mwili. Na faida ya sita, vile vile husaidia kuzidisha kiwango cha nishati. Kulingana na tafiti uliofanywa na Department of Nutritional Science, Chuo Kikuu cha California, mtama una niacin. Hivyo niacin pia hufahamika kama vitamini B3, ambayo ndiyo funguo kuu ya kubadilisha chakula kuwa nishati. Lakini mpaka leo hakuna maelezo yanayofahamika kuhusu kutotumia mtama kwenye diet yako. Kama ilivyo, kuna uwezekano wa baadhi ya watu kuwa na allergy na mtama, lakini kesi za mtama kuleta allergy ni nadra mno, hivyo unashauriwa kula mtama kwa wastani. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao la mtama na vile vile kujua faida zake. Na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.